Bibi na mabwana, na sasa tuwakaribishe washindi wa medali ya dhahabu na mabingwa wapya wa CECAFA Under 20 AFCON Qualifiers Tanzania 2020, timu ya taifa ya Uganda.
Anaongoza Mugurusi, anafuata Steven Seradwa, anafuata Abdul Kayondo, anafuata Bobosi Byaruhanga, ndo anakwenda kuchukua medali zao. Amekuwa nao kwa muda sasa karibu wiki mbili, kwa hiyo walau majina yale ameshaweka sawa sawa. Kayondo anafuatia, huyu ni Mugurusi, huyu ni Steve Serada, huyu ni Abdul Kayondo, kifuatiwa na kijana jezi nambari 6 Kenneth Semakula ambaye alifunga goli ile zaidi ya mita 70. Jezi nambari 2 anaweka yake sawa sawa kwamba anaye nayo, anaitwa Bosa Richard. Fuatiwa na kijana jezi nambari 13, huyo ni Raymond Onyai ambaye alicheza mechi ya nusu finali. Jezi nambari 16 akachukua ndio Richard Basangwa, kocha naye kachukua ya kwake, na ni benchi zima sasa linafuata la sema technical staff na wenyewe wa Uganda. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
The captain, kindly.
ndo anakwenda kumkabidhi Kizito Gavin, captain wa timu ya taifa ya Uganda. Naweza kusema ndio hivyo,
Ladies and gentlemen, CECAFA Under 20 AFCON Qualifiers Tanzania 2020, the champions, Uganda National Team, mabingwa wapya wa CECAFA chini ya umri wa miaka 20.
na kama ambavyo Tanzania walifanya kwa kuchukua kombe Uganda, na wenyewe Uganda wamekuja kulichukua Tanzania.
Shindano limefanyika katika vituo viwili cha Arusha na Karatu.
Na sasa ni rasmi, Uganda ni mabingwa na wameshakabidhiwa kikombe chao,
Mabingwa wapya hao, timu ya taifa ya Uganda.
na ndo hivyo mashindano hayo yakimalizika,
DJ, stand up for the champion.
mchezaji mabingwa rasmi sasa ni Uganda, kama ambavyo wanaonekana kwenye picha pamoja hapa wakisherehekea burudani hiyo.